Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
E bana, wasanii wa filamu kutokea hapa nyumbani Tanzania, hapa nawazungumzia Clam Vevo pamoja na Kicheche, wamekamatwa na bodi ya filamu kwa makosa ya kurusha maudhui kinyume na maadili. Nadhani wengi tunawafahamu vijana hawa waigizaji, tunafahamu kazi ambayo Kicheche anaifanya, lakini pia tunafahamu Clam Vevo kazi ambayo yameifanya, lakini pia tumeona mapinduzi makubwa ambayo yamefanywa na vijana hawa. Nakumbuka mwigizaji huyu kama Kicheche alisafiri kwa kwenda mpaka Kongo, na tuliona Wakongo walivyompokea, mapokezi yake yalikuwa makubwa sana, na kikubwa ambacho kimefanya vijana hawa wafahamike ni kazi ambayo wamekuwa wakiifanya, ndio ambayo imewatambulisha kwa jamii, na tumeona mpaka nchi jirani wanapenda kile ambacho wasanii hawa wanakifanya. Lakini pia tumeona sasa hivi mwigizaji huyu Clam Vevo ana trend na filamu zake ambazo amekuwa akizipost kwenye YouTube channel yake. Mfano sasa hivi anafanya vizuri na tamthilia yake ya Snake Boy ambayo au ameifanyia huko vijijini. Lakini pia kuna tamthilia kama Best Friend ambayo amefanya vizuri. Tukiachana na hiyo, kuna tamthilia nyinginezo nyingi ambazo tayari amekuja kuzifanya. Sasa taarifa hii imetoka mapema ya leo ambapo bodi ya filamu nchini ilifanya mahojiano na kituo kikubwa chana cha television kutokea hapa nyumbani Tanzania. Hapa anazungumzia TBC, na waliulizwa sababu ya wasanii hao kukamatwa, na moja ya sababu ambayo walisema ni kuposti au kurusha maudhui ambayo yapo kinyume na maadili. Lakini pia kabla ya kukamatwa kwao waliitwa na wakazungumza kuhusiana na vitu hivyo ambavyo vinahusiana na maudhui ya mitandaoni na wakakubaliana. Lakini baadaye kwenye makubaliano hayo, hapa naongea according kwa vile ambavyo nilisikia wakiongea au video zile au sauti zile, nitakuwekea hapo baadaye naweza kuzisikiliza walivyokuwa wakijadili. Wanasema waliwaita na wakazungumza nao baadaye, lakini mara baada ya kupita muda fulani, nadhani vile vitu ambavyo walivizungumza havikuenda vikafanyiwa kazi. You understand? Wakaitwa na kwenye kuitwa hawakuweza kutii wito. Lakini pia kwenye kuwa charge, naweza nikasema kuna zile charges ambazo kama ukikiuka maadili basi lazima uchajiwe kama ni pesa kwa ajili tu ya kuweza ni kama nisemeje, ni service charge na vitu kama hivi. Sasa kuna adhabu ambayo walipewa ya kulipa kiasi cha pesa kwa kutokutii wito, ambapo ilibidi walipe milioni 2, lakini kama hautotii huo wito basi pesa itapanda zaidi na utatakiwa ulipe milioni 10 mpaka milioni 12. Sasa vijana hawa kwa kuwa hawakutii wito, so nadhani kwa jinsi ambavyo sheria inasema basi itabidi walipe hicho kiasi cha pesa ambacho ni milioni 12. Hebu sikiliza hapa hii sauti ambayo nakuwekea sasa hivi, alafu udondoshe komenti yako hapo chini kuhusiana na vijana hawa wawili Clam Vevo pamoja na Kicheche. Una nini maoni yako kuhusiana na hiki? Mimi naitwa Nicktozy, ni PMTV, tusikilize hii sauti.
Kifupi ni kwamba wamekiuka sheria ya filamu na michezo ya kuigiza, na sheria yetu iko wazi kwamba unapofanya kosa la kwanza kuna faini ya papo kwa papo ambayo haizidi milioni 1. Ukikaidi basi tunakuita na faini yake inapanda juu, inakwenda mpaka milioni 10, nadhani 12. Ukikaidi tunakupeleka mahakamani. Kwa hiyo tuko katika ngazi hizo tatu, sheria yetu iko wazi kabisa. Sasa mpaka inafika mtu anakamatwa, ina maana amekiuka hatua zote tatu. Sasa kwa sababu yuko Bi Skola Mkumbi hapa, hebu Skola tuelezee hizo hatua ilikuwa kwaje mpaka inafika mahala wakakamatwa.
Hao watu ni kama hivyo wanaendelea kupandisha hizo video zao fupi fupi kwenye YouTube bila kupata taratibu na sheria na kanuni za bodi ya filamu. Kwa hiyo bodi ilichukua zile hatua za mwanzoni kuwaita, kukaa nao, kwanza kuwapa elimu kuhusiana na bodi ya filamu kama ni chombo ambacho cha serikali ambacho chenyewe ndio regulator wa masuala mazima ya filamu na michezo ya kuigiza. Tukakaa tukaongea nao na tukawaambia wanatakiwa walete hizo clips zao zote ambazo wamezipandisha YouTube ili ziweze kuhakikiwa na bodi ya filamu na kupewa vibali. Lakini pia wao kama wao kujisajili kama ni wadau wanaofanya masuala mazima ya filamu. Mara ya kwanza walikubali, wakaandika maelezo na wakakubali kwamba kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wakasema kwamba watarudi kwa ajili ya kuleta hizo kazi zao ili ziweze kuhakikiwa na kuendelea sasa na shughuli zao za masuala ya filamu. Lakini ikapita miezi miwili, miezi mitatu, kwanza wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, bodi ikawa inajaribu sasa kuwatafuta, kuwaita ili tuweze kuongea nao kwamba mbona hawaonekani, mbona hawaleti kazi zao. Wakawa hawapokei simu, wakawa hawataki kabisa kutoa ushirikiano wowote. Kwa hiyo hatua iliyofuata sasa bodi ni kwenda kuripoti kesi polisi kwamba kuna hao watu tuliongea nao na wakakubali wao kama wao, wakasaini kabisa na mpaka mitasari ikaandikwa, lakini wakawa wanakaidi, hawataki kupokea simu na hawataki kutoa ushirikiano wowote kuhusiana na kazi zao wanazozifanya.